Sawa, Bwana Mwakatobe, unadhani maridhiano yana nafasi Tanzania?
Ili kupata mwelekeo. Kwa hiyo mimi Maridhiano yana nafasi kubwa sana, lakini unaridhiana na nani na nani anayeanza hayo maridhiano? Mimi niseme niwe wazi kabisa, Saumu, kwamba pengine tusingehitaji kuwa na maridhiano kama tungekuwa tunajifunza, kama tungekuwa tunasikiliza malalamiko, kama tungekuwa tunasikiliza watu wanavyotoa maoni, lakini kwa sababu tuliziba masikio kabisa, ndio yametokea haya. Bahati mbaya sana kuwa mara nyingi sisi tunashughulikia matokeo ya matatizo yetu badala ya kushughulikia kiini. Na niseme kwamba hata amani tunaotaka tuilinde, tunaililia sana. Mimi ninasema tusingekuwa hata na haja ya kuililia wala kuipigania, kwa sababu amani ni tunda, amani ni matokeo ya haki inapotendeka. Kwa sababu leo tunapohitaji maridhiano, tunapohitaji tume, zilishasema huko nyuma, Rais Samia angefanya wakati mauaji yanatokea, wakati utekaji unatokea. Bahati mbaya sana, nasikitika, rais mwenyewe hata kifo cha mtu aliyetekwa, aliyenyofolewa macho, aliyemwagiwa tindikali, akasema kifo ni kifo tu, kifo ni kifo tu. Kwa hiyo hata wauaji wanapata ujasiri wa kwenda kuua kwa sababu kifo ni kifo tu, kupigwa risasi. Ninavyofahamu mimi, rais anapaswa kuwa mtu wa kwanza kulinda uhai wa mtu, asiwepo yeyote mwenye haki ya kutoa uhai wa mtu. Sisi Watanzania tumefanikiwa sana kupinga ubaguzi wa kikabila, kupinga ubaguzi wa kidini, lakini ubaguzi wa kisiasa umekuwa mkubwa, ndio matokeo haya.
Sawa. Mlete hapa Askofu Ndugu Jawadu. Hapo mwanzoni alikosoa kwamba tunazungumzia idadi tukitaja kwamba Watanzania wengi, yeye hakubaliani nayo kwa sababu anahisi hakuna takwimu zinazoonyesha kwamba Watanzania wengi wanafikiri hiki au kile. Lakini kwa hakika kabisa sisi tunafanya kazi katika mitandao vile vile na tunapokea maoni ya wananchi kuhusiana na maswali mbalimbali kiwemo hili la Tanzania. Unapowauliza hivi sasa wananchi wa kawaida katika maeneo mbalimbali kuhusu hali ya kisiasa ilivyo, wengi wanasema hali ni tete na kuna mgawanyiko miongoni mwa Watanzania. Askofu Mwamakula, nyinyi naamini kwamba mnazungumza na wananchi, mnapata tathmini gani kutoka kwa wananchi kuhusu hali ya kisiasa hivi sasa?
Nashukuru. Kwanza kabisa, kwa upande wa sisi makanisa yako kila sehemu. Wale watu wanapoumia, wanapokufa, taarifa zinakuja kwetu. Taarifa za waliokufa, wachungaji wetu, wainjilisti, makatekista wanaendesha ibada. Hiyo ibada zinaendeshwa kila kona ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunapata hali ya namna hiyo. Lakini wale watu wanapokuwa wananung'unika, ni rahisi sana kwa mtu kuongea kwa padri, kuongea kwa askofu, kuongea kwa mwinjilisti kwa uwazi zaidi kuliko kwa mtu mwingine yeyote ile. Kikubwa zaidi katika makanisa yetu, Moravian, Lutheran, Anglican na Roman Catholic, tuna kitu ambacho kina kwa lugha moja ambayo Wakatoliki naita kitubio, lakini tuna namna ambayo kwa namna ya kipekee mtu yeyote anaweza akamuendea padri au askofu au mchungaji akaungama akaongea jambo, na sisi tuna viapo, tumekula viapo vya kutokutoa siri. Kwa hiyo hali ilivyo tunayoiongea sasa hivi ni kwamba hata watu viongozi wakubwa ndani ya CCM, ndani ya serikali wanaogopa hali ilivyo. Lakini kwa sababu kama Polepole alitekwa na kupotezwa hajulikani aliko, wana hofu. Kwa hiyo njia pekee, hata kama wakisifia huko hadharani, wakija kwetu wanaeleza hali halisi kwamba hali ni mbaya, lakini tufanyeje? Ninyi semeni. Kwa hiyo utakuta matamko tunayoyatoa sisi kama ni maaskofu, kama viongozi wa kanisa, kama viongozi wa dini, yale ni reflection, ni mwangwi, ni taswira ya yale ambayo yanatoka kwa wananchi. Kwa hiyo ya kwetu sisi sasa hivi hali ni mbaya, na kama ni hali mbaya tayari hatuhitaji kutoa matamko mapya, tayari matamko yetu yametolewa. Wetu yametolewa na TEC na KKKT na nani, yametolewa ni kanisa, ni matamko ya kanisa yale. Kwa hiyo sisi kwa hali iliyopo sasa hivi tunawaambia watawala ya kwamba hali ilipofikia sasa hivi hakutakuwepo na mtu yeyote mwenye maadili ya Tanzania ya kuwaambia vijana acheni hili. Vijana wamechukua sheria mkononi, Kwa sababu washika sheria hawaaminiki tena, hawawaamini. Tumefika mahali sasa ambapo hata vijana waliokimbilia kwenye kanisa, kwa mfano hapo Kimara, kanisa la Wasabato, vijana wakakimbilia kujificha kule, wale wadunguaji wakawafuata wakawapiga risasi ndani ya kanisa. Sasa katika mazingira hayo ni hali mbaya. Haya, huyu ndugu anasema sijui nani kafanya takwimu. Kila kona katika miji mikubwa iliyotajwa hii tunapata taarifa. Kule Kyela mpaka sasa hivi watu 6,000 wamekimbilia Malawi, na hiyo ilikuwa ni kwa siku mbili tu, wengine endelea hawapo mitaani vijana. Kwa hiyo sisi tumetoka tu sehemu ya hao watu. Sisi mwelekeo wetu, pengine ningetoa huo mwelekeo kwamba sauti ya viongozi wa dini isikilizwe kwa sasa hivi.
Nimlete ndugu Jawadu hapa. Ulizungumzia kwamba